Ndugu mtazamaji wa chaneli yangu, leo nitaenda kufundisha kitu kidogo kwa ambacho kitahusu sana kwa watu ambao wapo elimu ya juu au wanapitia huko za vyuo vikuu, na kabla hujahitimu chuo kikuu kuna vitu ambavyo unatakiwa kwanza umeshavikamilisha, ni lazima uvifanye kama sera hazitabadilika za nchi. Kwa chuo chochote kabla hujamaliza lazima ufanye kwanza research. Ufanye research ambao hiyo research ikikamilika ndipo utabi award kwa academic yako au kwa hiyo course uliyokuwa unafanya. Kwa mimi nitatumia mfano wa ripoti yangu ya research ambayo nilifanya kwa ajili ya kuweza kutoa changamoto kidogo ambazo zinakutana na watu ambao unakuta ndio mara ya kwanza kwao kufanya either research. Na kabla hujafanya research kuna vitu vya muhimu ambavyo inatakiwa uwe tayari umeshavikamilisha kwanza. Kabla ya research au ripoti kuna kuwa na proposal. Sasa hii hapa ni mojawapo ya title, research title ambayo ilikuwa naitumia wakati namalizia stashahada yangu ya takwimu. Sasa moja kwa moja katika eneo hili ni eneo ambalo unatakiwa uwe na title ambayo iwe na vigezo vifupi ambao kifupi isizidi maneno kuanzia 15 hadi 20. Moja kwa moja katika hili eneo, hii ni cover page. Cover page, na hii ni ripoti ambayo nilitoa kwa ajili ya bachelor yangu. Sasa nitakuonyesha baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye preliminary page. Hizi ni preliminary page kwamba kuna certification, kuna declaration, kuna list of observation. Hapa ni eneo ambalo kuna maneno ambayo umeandika kwa kifupi, hapa natakiwa atolewe kirefu chake. Baada ya hapo kuna acknowledgement, yeza kwa acknowledgement wewe mwenyewe, kwa malecture ambao umehusiana nao, wanafunzi wenzako, mtu yeyote aliyekusaidia kuhakikisha kwamba research yako au proposal yako imekamilika. Hao wote inatakiwa ni sehemu hii ndio ya kuwashukuru. Hizo zote ni preliminary page. Kuna abstract. Abstract ni eneo ambalo unaonyesha kila kitu ambacho kiufupi mtu akishasoma tu kwenye ile eneo la abstract anajua kwamba research yako nzima ulikuwa na lengo gani, umetumia njia gani, malengo yako umeyafikia na umepata majibu gani. Hii ndio eneo ambalo unaonyesha kitu kizima abstract. Kwa unaposoma research, ukishasoma kwenye abstract unajua okay kwamba research hii ilikuwa inahusu kitu fulani na alipata majibu fulani na ametoa conclusion gani. Sasa hii ni table content na hii ni automatically. Na moja kwa moja hizi preliminary page hizi za mwanzoni ndio tunaenda preliminary page. Zikishakamilika hizo, hapo unakuwa umemaliza preliminary page, hapo unaanza na chapter 1. Sasa labda tuingie chapter 1 haraka haraka. Ukisha click tu hapa, ukisha click hapa basi utaingia kwenye hii, tuingie page 1. Hii ndio chapter 1. Chapter 1 kuna kuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa kwenye chapter 1 ni background of information to the problem. Lazima hicho kitu ambacho umeinterest kujifunza, hiyo title yako unayojifunza, lazima tuelezee background yake kwamba hicho kitu historia yake ikoje ikoje. Kwa mimi hapa nilivyotafuta research na kitafuta nikaperuzi research za nyuma zilizofanywa fanywa, nikapata taarifa nyingi nyingi sana kuhusiana na mimba za utotoni, teenage pregnancy, kwamba ikoje ikoje, na ndo kwamba ndo kitu gani kidunia. Nikatoa takwimu zake, nikaja nikatoa kimabara kwamba hali ikoje. Baada ya kueleza kimabara hali ikoje, nchi ambazo hali ni tete sana ya teenage pregnancy. Hizi ni research ambayo ilifanywa na mojawapo 2013, alikuja na takwimu hizo. Kitanzania ikoje 2012, kuna takwimu hizo zilifanyikwa. Hali za mikoani na hiyo research zilizofanywa 2013, vyote vinajaribu kuelezea kwamba historia ya hiyo mimba za utotoni, teenage pregnancy kwa vijana wa kike ikoje. Na statement of the problem ni sehemu ambayo unaelezea kwamba hilo tatizo liko vipi, ni kweli ni tatizo lina exist na namna gani utakavyokuja utakavyoweza kutatua hilo tatizo. Utuelezee. Baada ya hapo inatakiwa utuonyeshe research gap. Research gap ni eneo ambalo unakuja kuonyesha kwamba namna gani unachokuja kuifanya, maana research karibia nyingi zote zimeshawahi kufanywa na watu. Sasa unapokuja kufanya research ambayo tayari imeshafanywa, inatakiwa uje utuonyeshe kwamba okay, research zilizofanywa na watu wengine walifanya nini kwenye hiyo research unayoifanya na kitu gani ambacho hakikufanya ambacho wewe unaenda kukifanya. Mfano mimi hapa research iliyofanywa 2010, iliyofanywa 2009, iliyofanywa 2013, iliyofanywa 2007 na kutoka kwenye maeneo mbalimbali walifanya kuhusiana hili tatizo la kuangalia kwamba namna gani visababishi vya mimba mashuleni na namna gani ya kuweza kuzitatua, na kuna kitu ambacho hakuweza kukifanyia. Na katika research zote hizi hakuna aliyejaribu kutumia tekniki za kitakwimu au za statistic katika kuweza kutatua hiyo, walikuwa wanafanya kwa namna ya kikawaida tu. Sasa mimi research gap ambao niliona kwamba namna gani ambavyo naweza nikatumia multiple regression model kuweza kuexamine uhusiano uliopo kati ya hivyo visababishi na kuweza kutafuta visababishi zaidi kati ya hivyo visababishi vilivyo vingi, kipi ambacho ni main na ipi ni effect zaidi kuliko nyingine, kwa kutumia hiyo multiple regression model ambao ni logistic. Baada ya hapo, inatakiwa uwe na lengo kuu, main objective. Lengo lako kuu ni nini? Uwe na lengo lako kuu ni nini? Kwa mfano hapo lengo letu kuu hapo ilikuwa ni kuassess the causes and effect of teenage pregnancy in secondary school kwa kutumia hiyo multiple regression model, kuangalia uhusiano uliopo kati ya hizo dependent variable na independent variable, kwa namna gani vina influence. Baada ya hapo lazima uwe na specific objective, lile lengo kuu, ile goal kubwa ulivunjevunje katika vipande ambavyo iwe rahisi kuweza kulifikia. Na hapa hizo ndo tunaenda na specific objective, hapo zilikuwa tatu. Baada ya kuwa na malengo objectives, lazima uwe na research questions. Research question, au kama hutatengeneza research question, inatakiwa utengeneze hypothesis, uwe tegemeze argument za kiargue kwamba je, hicho kitu kikoje kikoje, ambacho hizi zitakusaidia kwa kuwauliza wale respondent kuweza kupata hizo information. Haya maswali ndo utayauliza, utawatengenezea questionnaire ambazo zitakusaidia kuja na majibu ya yale malengo uliyokuwa umeyatarajia katika research yako. Na pia kitu kingine, utuonyeshe umuhimu wa study yako baada ya kufanya. Unafanya research ili iweje? Ili kwa why you do? Kitu gani? Kitu gani? Kuna muhimu gani wa kufanya hiyo research? Ukishafanyika kitu gani kitakuja? Hizo ndizo ambazo natakiwa uzitoe faida za hapo. Kwa mfano hapo nishatoa, na pia natakiwa utuonyeshe scope of the study, kwamba ndani yako research yako ita relay katika maeneo gani, uta include vitu gani katika kustudy, utapataje information, utupe utadeal eneo gani, ni dunia nzima au ni katika eneo fulani, ni utazipataje hizo information. Hilo ndio scope of the study. Utupe boundary yako kwamba itakoje kweje. Kwa mfano hapo kwamba mimi nitahusika Kilimanjaro, nitatumia teachers, nitatumia student na officers kupata information mbalimbali za wanafunzi ambao wanaopata mimba wakiwa mashuleni. Pia lazima utuonyeshe kwamba utabe limited na kitu gani, vitu gani vitakuzuia kwamba research yako isiweze kusucceed. Na utupe factor ambazo zitasababisha vitakuzuia na namna gani ambavyo utaweza kuvicontrol kuhakikisha kwamba research yako itakamilika. Baada ya hapo inatakiwa utupe definition, keywords, definition ya baadhi ya maneno ambayo umeyatumia katika research yako ambavyo ni vina utata. Kwa mfano hapo mimi nilitoa definition ya teenage pregnancy, nikatoa definition ya multiple logistic regression kwamba ndo nini. Baada ya hapo utakuwa chapter 1 itakuwa imeshakamilika na itakuwa imeshakamilika. Na baada ya hapo sasa kuna chapter 2, chapter 3. Proposal inakuwa na chapter 3, chapter 1, chapter 2, chapter 3, na chapter 2 ni literature review. Hivi vingine Tutaweza kuangalia muda mwingine kulingana na time. Sasa hapa nitakuonyesha tu kiufupi tu kwamba chapter 2 ola, chapter 3 ni research methodology. Research methodology kuna vitu vingi ndani yake katika research methodology. Tuonyeshe study yako area itakuwa wapi. Kwa mfano mimi hapa study area yangu ilikuwa ni wilaya hii hapa, wilaya hii. Utuonyeshe study yako. Baada ya hapo umetarget katika maeneo gani, sample size zako, sample utakavyotakuwa, utuelezee uta collect data vipi, utatumia data gani, utatumia mbinu gani, questionnaire, observation au njia gani, utuambie, utuelezee na kwa nini umechukua hizo data, kwa nini umetumia sampling hiyo. Yaani unatupa vigezo kwa nini, utaanalyze vipi, utatumia kitu gani, utatumia software zipi na ni kwa nini utatumia hiyo software. Utuelezee ni aina gani yako wa research, itakuwa descriptive au nini, utuelezee vitu vyote. Utuelezee utazipresent vipi data zako, utuelezee variables gani zako ni independent na zipi ni independent. Utuelezee kwa undani zaidi kuna assumption gani, assumption ambazo utazitumia kwenye hiyo model. Na vitu hivi lazima tuelezee kwamba model yako hiyo, kama unatumia equation au model unatumia ni conceptual, utuelezee kiundani. Kwa mfano wale wanaotumia model, utuelezee kwamba kila nani inamaanisha nini, ina symbolize nini. Utuelezee parameters and variables katika model yako ni zitakuwa ni zipi, utuelezee. Utuelezee unaposema x, unaposema nini, unaposema inamaanisha nini, utuelezee. Chapter 4 hii ni mambo ya ripoti sasa baada ya kukamilika. Asante sana kwa kunisikiliza, na ni hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukaandaa ripoti yako, ukaandaa proposal ambayo inaweza ikawa imekamilika na ikakubalika, ukawa unamaliza research yako, na ripoti inakuwa na chapter 5, na chapter 5 lazima tuonyeshe reference, baadhi ya information ulizozipata wapi. Hizo ni baadhi ya reference ambazo nizitumia, na baada hapo tuonyeshe budget yako ulivyokuwa unaenda, utaanza lini proposal, uta collect data lini, utaandika lini report, utasubmit lini. Literature review ni kwamba every day lazima ufanye literature review. Budget yako nzima ikoje, lazima utuonyeshe pia research question zako, lazima uziambatanishe kwenye report yako au kwenye proposal, kwamba utatumia proposal ipi, utatumia questionnaire zipi, au kama ni interview utatumia maswali yapi, tuyaone kabisa. Hayo ni baadhi ya questionnaire ambazo nizitunga, na huo ndio mwisho wa presentation yangu. Hapa ni mwisho kabisa. Asante, na kama kuna matatizo yote, kuna sehemu ulitaka maelezo zaidi, unaweza ukanitafuta kwa namba hizi hapa, au ukaingia kwenye website yangu hii hapa, blog, mwashilindi.blogs.com, au contact zote hizo, au kwa email kabisa, email mwashilindilon@gmail.com. Ukiandika chochote nitaweza kuwasiliana na wewe na tutaangalia namna ya kuweza kusaidiana. Asante sana.